Sisi tunashughulika zaidi na kupanga mipango kwa ajili ya watoto, lakini na ikitokea watoto wakipata changamoto, tunapitia katika kuwasaidia ili zile changamoto zisiwaathiri katika maisha yao ya kila siku, ili waweze kufikia malengo yao. Kwenye kwanza kabisa tunakuwa na baraza la watoto. Hili baraza la watoto linaanzia ngazi ya mitaa na vijiji. Hao unaowaona hapa ni viongozi wa baraza la watoto la mkoa. Huyu ni mwenyekiti na huyu ni katibu. Na kunakuwa na mikutano yao wanafanya. Kwa hiyo kule ndo wanaweza kufanya uchaguzi. Lakini kule wanatokea kwenye dawati la ulinzi na usalama mashuleni. Kwa hiyo hawa pia ni wajumbe wa madawati ya ulinzi na usalama. Kule shuleni watoto huwa wana walimu ambao wanahusika kwenye malezi, ambao wao ndio wanahusika na masuala ya ulinzi. Kwa hiyo kama mtoto ana changamoto ambayo inatokea nyumbani, anaweza kuiripoti shuleni au inatokea njiani. Na pia kuna masanduku ya maoni ya watoto. Kama mtoto anashindwa kujieleza, basi anaweza kueleza kile kitu kinachomkuta kwenye na kuweka kwenye sanduku. Alafu sasa hawa viongozi pamoja na walimu wa malezi ndio huwa baada ya muda wanafungua yale masanduku na kusoma maoni ya watoto. Lakini pia tuna walinda watoto na masuala ya mtandao, na tuna miongozo. Na mwongozo huu ni kwa ajili ya mtoto, lakini kuna mwongozo huu ni kwa ajili ya mzazi. Lakini pia tunakubaliana na malezi yenye mwitikio. Na haya malezi yenye mwitikio yanatakiwa yatolewe mtoto anapokuwa shuleni, anapokuwa nyumbani na anapokuwa kwenye sehemu ya ibada. Na ndio maana kuna miongozo hii. Huu ni mwongozo wa malezi kwa dini ya Kikristo na huu ni mwongozo wa malezi kwa dini ya Kiislamu. Lakini pia tunashauri kwenye masuala ya lishe, na especially kwenye swala la unyonyeshaji wa mtoto kipindi anapozaliwa na miezi 6 frequent bila kumpa kitu chochote. Na hii yote ni katika kuimarisha afya yake na kumuondoa katika magonjwa yale yanayoweza kutatiza afya yake. Na hii unayoiona hapa ndio hii program tunayoenda kuitekeleza, ambayo programu hii sasa inaenda kugusa yale maeneo matano ambayo ni lishe, afya, ujifunzaji wa awali, ulinzi na usalama na malezi yenye mwitikio. Kwa hiyo sisi ni kuwakusanya watu pamoja na kuwaonyesha hivyo vitu, yale maeneo matano, ili yale yote yakifanyishwa kwa ufanisi yanaweza kumuokoa mtoto kutoka kwenye changamoto na akakuwa makuzi yanayomfaa na akaweza kufikia yale malengo anayoyataka. Karibu sana.
Asante sana. Hivi miongozo mlizoandaa zimefika kwenye wilaya zenu? Tukienda saizi Pangani tutakuta hii miongozo, Kilindi tukienda tutakuta.
Hii miongozo hii tayari kasoro hii ndio tutaigawa leo.
Kwa hiyo kumbe hizi tayari watoto wanazo.
Hizi tayari zishaanza kutumika.
Sana. Kwa sababu sasa hivi hatuwezi kukwepa kuwa kwenye karne ya utandawazi. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba tuna namna sasa ya kutumia mitandao ili iweze kutusaidia kwenye malezi. Uwezekano wa kuwanyima simu, kuwanyima wasiangalie TV na kompyuta ni ngumu sana kwa sasa, lakini kuandaa miongozo ni muhimu sana. Hongereni sana.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.